Naam, bila shaka basi mtazamaji, ni wakati wa kuweza kujibu maswali yako, na kuna swali moja hapa Bi Msafwari ambalo limeweza kuulizwa na wanawake wengi, wengi wakiwa wanasema mimi nimezaa na mwanamume miaka, nitasema kwa ujumla maanake ziko kama 4 5.
Kwa mfupi.
Wanasema mimi nimezaa na huyu mwanamume lakini hataki kunipeleka kwao na wala yeye hataki kunipeleka kwetu. Swali la kwanza ambalo mimi najiuliza ni je, huyu hesabu ameolewa huyu?
Kwa sababu ya kwamba amezaa naye, anaweza akasema ni mume wake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukiolewa mpaka wewe umetambulishwa, na ikiwa bwana unamwona kwamba hakutambulishi kwao, jua kuna kasoro. Hauwezi kabisa kukaa na mtu mpaka umezaa mtoto bila kumpeleka mtoto nyumbani, kama ni wazazi waende wamuone. Na jambo kama hili limekuwa likileta matatizo pale kunapotokea kitu kinachoitwa kifo. Wakati umekaa na mwanamume na umekaa ni kwamba huyu mwanamume hatambuliki, ukienda hajawahi kwenda kwenu, alafu kutokea jambo kwa bahati mbaya, kama ni mwanamke amefariki, nataka kumwambia kwamba huyu mwanamke huwa haendi kuzikwa kwa yule bwana, inabidi aende akazikwe kwao. Na kwa upande wa hapo katikati, kama ni kazini, watu wengi wamemtambua kama yule ni mke wa fulani. Sasa huwa ni aibu kwa yule bwana, kwa sababu yule bwana anakuwa ni kwamba watu wanamwangalia, wewe bibi yako kama ni alifariki, lakini tulipeleka mtoto, tulimpeleka mke kwao, ni kama hujamuoa. Kwa hivyo mtu yote ambaye ameamua kuketi na mwanamume, kwa kweli yale maisha tuko nayo sasa, ni vyema mwanamume akaweze kumtambulisha, akaweze kumpeleka kwao, kama ni kuzungumza waende wazungumze, ili ijulikane kwamba umekaa na mtoto wa kike na ni mke wako. Kwa hivyo na wanawake, msijizoeshe kujipeleka tu rahisi rahisi, kaa ngumu mwanamume ya kushughulikia ajue maana ya kuoa ni nini. Lakini mnapojipeleka kimbelembele nyewe wenyewe ndio nakuta kwamba mambo yanakuwa mazito kwa huyu mwanamume. Na wakati mwingine akishaanza kuzaa, akikwambia hana pesa, ni kwamba pesa hakuna, maanake pesa gharama kila mtu anazielewa. Lakini kama ukijituliza, kama wewe ni msichana ama kama wewe ni hata umekuwa unataka kuolewa, bwana ataelewa. Lakini ukijipeleka hivyo, ukienda kuketi, ukianza kuosha vyombo, haueleweki ni housewife, haueleweki ni house girl. Sasa pale utakaa na utabaki vile vile haueleweki. Kwa hivyo ni wewe mwanamke uheshimu mwili wako wewe mwenyewe, yule ambaye anayenisikiza ambaye hakujipeleka, ili bwana agharamike. Ndio huyu bwana akigharamika, hata wewe utaheshimika.
Na Bi Msafwari, ni sababu gani ambazo zinaweza mpelekea mwanamume asikupeleke ama kutambulishe wewe kwenu?
Ni ile kwamba hana uhakika. Anaweza kuwa amekupenda, mmezaa, lakini kuna kitu kinamzuilia, hana uhakika na majukumu. Unajua, ukiangalia sana wanaume hawataki majukumu. Sasa kwa sababu hawataki majukumu, akishakuona kwamba mmezaa kweli, kule kukupeleka, na labda kuna kitu alikuwa amekifanya pale nyumbani mbeleni, sasa anaogopa kuongezea majukumu, anaogopa kukujulisha kwa wale wazazi. Kwa hivyo mtu ukiona kwamba umekaa na bwana unamuona kila unapomwambia nataka twende kwenu na bwana anakataa, elewa kuna shida. Maanake kama anakupenda atataka kuringa na wewe, lakini akianza kukataa hataki kukupeleka kwao, elewa pale kuna shida.
Unajitoa polepole.
Unajitoa polepole ukielewa kwamba huyu bwana hana kama mwanamume, lakini kama unayenisikiza unajua maana ya mapenzi ni nini. Kama utajua maana ya mapenzi, yani watu wakipendana, mtu anasikia tu kwenda kwa mtu kwao, atasema haya twende, ni kama ni wapi twende nikaone kwenu ni wapi. Lakini anapokataa basi jua kuna shida, kuna kitu anajificha nacho.
Haya. Swala la mama Vya Bi Msafwari, mama mkwe, laonekana bado ni donda sugu.
Ni tata. Yeah.
Na wengi hapa wanaandika, kuna mmoja hapa mwanamume anasema ni kwa nini ngoja. Anasema kwa nini mabibi wanawachukia mother in law lakini wanataka mabwana zao wapende mama zao? Kwani wanaona kwamba mabwana wakiwa ni wajinga. Yule ni mwanamume nadhani ameweza kuzungumza. Lakini pia kuna wanawake anasema kwamba kila jambo wanalolifanya lazima likaamuliwe wapi? Nyumbani, kama lako limeweza kusema.
Huyu
Na kwamba sasa hata kisemekana kama vile ulivyosema kanza ataka kununua, atapiga simu aseme kanza hiyo ataka makeup, tununue black opal ama tununue sleek ama hatununui. Mama ndiye anayeamua.
Napigiwa simu niuliziwe, mke wangu ataka kwenda saluni, nimpatie pesa aende, ndio apewe pesa aende.
Nipatie pesa ngapi?
Kwa sema
Ngoja kidogo hapo hapo kwa mother in law pia kuna jumbe anasema, mke wangu amekuwa akinionyesha utovu wa adabu mpaka mara ya mwisho akamtusi mamangu na baadaye kumtemea mate. Bi Msafwari, huyu ni Apostle Daniel.
huyo okay, huyo kwanza tulikuwa kwa lile kwamba mwanamke tulikuwa kuna jambo tulikuwa tunalijibu mother in law aombe ruhusa.
Mother in law.
Kwa kweli si vyema kabisa mother in law kuombwa ruhusa ya mtu anataka kumfanyia mke wake kitu. Kwa kweli mother in law hataombwa ruhusa, na hata sijui kama hilo jambo lilitokezea na wapi mpaka ruhusa iombwe, hivyo si sawa. Mtu na mke wake ni yeye na mke wake kupanga mambo yao ndani ya nyumba. Tukirudi kwa hilo lingine ambalo umesema kwamba mtu anamtemea mother in law mate mbele ya mume wake na mume yuko anaona, huyo mume ametokota hajaiva. Hutakubali kabisa kuona mke wako amemtemea mama yako mate aliyekuzaa. Na mume yeyote akiwa yuko pale mbele lazima angechukua ili jukumu la kujua kwamba jambo kama hili utalifanyaje. Jambo la kwanza nataka kumwambia huyu mwanamke ni laana, na aelewe kwamba nyumba yake haitaenda sawa. Hata kama itaenda sawa kwake kuna vitu vitamkosekea. Na laana inaambiwa inaenda mpaka kizazi cha 4. Sasa kama huyu anachukulia kwamba kumtemea yule mama mate ni kama jambo nzuri alifanya, na muomba huyu bwana kama anampenda huyu mke na watoto, huyu mama ajaribu kumwomba huyu mama msamaha. Maanake hili ni jambo ambalo halitaisha. Nataka kuwaambia mama mnaonisikiza, mother in law ni kama mamako aliyekuzaa. Kama alikuzalia bwana na bwana unazaa naye, elewa kwamba huyu mother in law ni mtu wa kumpa heshima. Na kama ni mwanamume kweli, huwezi kubali mamako atemewe mate. Sijui kama haya itakuwa ni mapenzi ya kinamna gani. Mama yako atemewe mate kwa sababu ni mapenzi, siyaoni akiwa ni mapenzi yake. Kwa sababu lazima kama ni kuolewa mtu amheshimu mama yake pia, lazima amheshimu.
Haya, kuna swali moja hapa kutoka Clara. Clara anasema mimi ni mama, nina mtoto wa miaka 13 na ningependa kuingia katika uhusiano, lakini naarifiwa ya kwamba lazima ningoje mtoto wangu, lazima ningoje mpaka wakati mtoto wangu atakuwa mtoto mkubwa ndio niweze kuolewa.
Sasa hapo atamngojea huyu mtoto wa miaka 13 awe mkubwa ndipo aolewe. Atakuwa huyu akiolewa mama ana miaka mingapi? Kwa kweli mambo mengine ni ya kuvunja mtu moyo. Kama umependana na mwenzako, alafu unaambiwa ungojee mtoto wa miaka 13 mpaka awe mkubwa. Huyo ukubwa ni wa miaka 18 ama ni miaka mingapi? Kama kwa kweli umependana na mtu na unataka kuolewa. Kwa sababu nataka kusema kwamba hata mtu kama kwa mfano amezaa, si kwamba mtu ni makosa amefanya makubwa ile kiasi cha kwamba hawezi kuolewa. Kuna vitu ambavyo vinatokezea kwa kuzaa, vingine ni makosa, hukuelewa ni nini, yani mambo hutokea na mtu akazaa. Na yule mtu pia kuna nafasi, akipata bwana akitaka kuolewa anaweza akaolewa. Ni ile tu muangalie yule mtoto aliyezaliwa, mtamwangalia kwa njia gani? Mtoto wa miaka 13 ni mtoto wa class 8, huyu ni mtoto mkubwa anaelewa. Mama kama anasikia kuolewa, mnaweza mkajipanga muone, je, huyu mtoto kama atabaki na nyanyake hapa kwa kijiji ama ni wapi wanakaa. Lakini mama akitaka kuolewa aolewe, si kwamba wale walizaa watabakia wasiolewe mpaka wangojee watoto wawe watu wakubwa. Watakuwa watu wakubwa lini? Mtu akisikia kuolewa na alikuwa amezaa mtoto, kuzaa mtoto kwanza, kuna wengine hupenda kuoa yule ambaye amezaa ndio akija ahakikishe kwamba kuna uzao. Kwa hivyo mtu asivunjike moyo kwa sababu ya kwamba ameambiwa ati mtoto paka awe mkubwa. Hapana, hiyo miaka huyo amefika, mtoto ameelewa, mama ana bwana, mama anaolewa. Lakini si mama akose raha kwa ajili ya kwamba ati paka awe mtu mkubwa. Mkubwa wa vipi?
Hapo hapo kwa watoto, Bi Msafwari, kuna mtazamaji mmoja hapa ameandika kwamba yeye alifiliwa na mke wake na ana mtoto wa miaka 8, lakini mtoto amemwambia dadi, mimi sitaki kuwa na mami mwingine. Mtu kama wewe wamshauri vipi?
Kwa kweli jambo la kufiliwa ni nzito, na ukisikia mtoto kama huyu akisema bado huyu ni mtoto, huyo mtoto wa miaka 8 bado ni mtoto, ni akae nao tu watoto waonyeshe mapenzi na achukue muda kidogo. Akisema ataleta mama mwingine, kwa vile yule mtoto sasa tayari anasema itakuwa lakini akimwacha yule mtoto akaekae kidogo, alafu mtoto aendelee kufanyiwa ushauri.
Hataki mama
Maanake kusema ule ukweli, hili jambo la kufiliwa ni nzito sana, hasa mwanamume anapofiliwa na mke inakuwaga ni nzito sana.
na mke wake.
Maanake kuna vitu vingine ambavyo mwanamume anataka afanyiwe ambavyo yeye mwenyewe hawezi kuvifanya. Lakini unajua kwa upande wa kina mama ni kwamba vitu vingi huwa tunaelewa kuvifanya. Kwa hivyo hata kama huna mume unaweza ukaendelea na maisha. Lakini kwa upande wa wanaume, kama mwanamume amefiliwa na amebaki na watoto, kwa mfano kama huyu unavyosema wa miaka 8, kusema ule kweli huyu ni mwanamume bado anahitaji mwenzake awe naye karibu. Ni apumzike kidogo na mtoto afanyiwe ushauri, maanake hata kaa bila mke, lakini akifanya kwa sababu mtoto anavyomwambia vile, ni lazima huyo mtoto kuna mtu alimwambia jambo. Sasa ni akae tu mtoto apate akili kidogo, afanyiwe ushauri kidogo, alafu baadaye ataoa.
Kuna hili swali la wanaume kukosa kutekeleza majibu yao nyumbani. Anasema mimi mume wangu anisaidia chochote, ni mimi kila kitu kwa nyumba, kazi yake ni kulewa tu kuanzia asubuhi na anasumbua. Kuna mwingine akasema kwamba wote ni wawili, nilikuwa nimesoma hapo baadaye, wote wawili ni walimu. Lakini huyu mmoja mke ndo anasema anafanya kila kitu na mume anamwambia kwamba wewe ndo una pesa kunishinda mimi, hali wote wafanya kazi sawa.
Jambo hili la utelekezaji wa
Ni huyo mwanamume anayemwambia mwenzake ati wewe ndio una pesa nyingi, ni ujanja tu na kutaka vya ubwete, kwa sababu kusema ule ukweli hutakuwa ndio wengi siku hizi ndio hivyo hivyo, wapenda hivyo hivyo.
Ambao ndio tabia zao siku hizi.
Sasa ukiwa wewe ni mama unaona kwamba kuna unalemewa mahali, ni wewe mwenyewe ukuwe mwangalifu, uangalie maisha yako yatakuwa namna gani. Lakini ukiona kama kuna mwanamume alikuzalisha na huku pesa yake hataki aitumie, ataka yeye afanye starehe zake, lakini wewe ulemewe na maneno, mama, unajua sheria. Mtu mwalimu hutakosa kuelewa ni sheria ipi utakayoitumia kuona kwamba huyu bwana anaweza kukusaidia, kwa sababu ukisema unyamaze, wewe utaenda hasara na labda kesho utasikia ameoa mahali pengine. Kwa hivyo ni jambo lizuri la kuona kwamba huyu ni mwalimu anaelewa na anajua sheria za kufanya kwamba huyu bwana akaweze kufanya nini, kumsaidia. Wapenzi, sijui wanaume mnaonisikiza, hili jambo la kutaka tu kutegemea wanawake mlilitoa wapi? Unapoitwa mwanamume, kichwa ni kichwa kikaweze kubeba shingo, na shingo ndio mke. Leo itakuwaje waume mwataka nyinyi mwe shingo? Kwa hivyo mwanamume anapokoroma ndani ya nyumba, hata kwa mwanamke awe atamshughulikia, ni yule baba ambaye yale majukumu yake ya nyumba anayaweza, lakini kama hayatekelezi, mtu utashindwa kujua huyu ni baba ama si baba. Kwa hivyo mwelewe kwamba hata kama mwanamke anakupatia kwa mfano, lakini huyu mwanamke atalalamika, maanake ilikuwa sisi ni wasaidizi tu. Mwanamke ni msaidizi. Kwa hivyo mume uko hapo nyumbani, usimwachie mwanamke mzigo. Elewa kwamba mwanamke ni msaidizi.
Na kutoa pesa ya mwanamke Bi Msafwari ni hiari yako,
Si kutoa pesa unaweza ukatoa.
si lazima.
Si kwamba unapofanya kazi uwe kwamba hutatoa, si lazima kwa sababu ni mwanamke. Wewe mwenyewe unaweza ukatumia akili ya kuzaliwa na ukaona kwamba nitasaidia kwa upande gani. Watu wanaopendana ndani ya nyumba, wanaoshirikishana pesa zao kwa pamoja, wanaoongea mke na mume, watu hupanga. Je, mume wangu sasa ni wewe, mimi nitalipa nyumba, nitalipa stima, nitalipa maji, wewe utafanya nini? Labda kuna uwanja mahali, basi mimi nitaendelea na upande wa mafundi. Lazima watu wakae waelewane kama mke na mume. Lakini kama mtakaa hamtaelewana, useme kwamba ati kutoa ni kupenda kwako, hapana. Lazima kwa sababu ni msaidizi, umsaidie yule mume. Lakini nataka kuambia waume mnaonisikiza, ni vyema mwanamume kumsaidia mke wako. Usipomsaidia mke wako utakuwa ni kama ambaye unalana, na wengine wanakuwa kwamba hata msaidia mke anaenda kuanza vitongoji vingine. Kwa hivyo ni vyema kuona kwamba je, hapa kwangu pako sawa kabisa, lakini si kwenda kwa mambo mengine na hapa kwenyewe unafanya nini, unashindwa. Angalia kwanza mzigo wako upeleka sawa, elimu ya watoto wako iko sawa, chakula wanapata sawa, mke wako anavaa nguo haina aibu, watoto hawana aibu. Usiende kurukia mpango wa kando ama nyumba ya pili, hii ya kwanza tayari inakushinda. Kweli kabisa.
Kidogo tunafiwa kwamba muda umetupa kisogo Bi Msafwari, lakini wasia wako leo kwa yeyote yule anayekutizama.
Mimi ningependa tu watu wakaweze kupendana, wanaume wakaweze kujua majukumu yao kama vile vile walivyo katika maandiko, mwanamume ampende mke wake na mke amheshimu. Hivyo hivyo ndivyo katika maandiko. Tukiendelea vile tutakuta kwamba maisha yatakwenda vizuri. Tujue tu kuwaheshimu kama kawaida, na wao watupende, basi mambo yatakwenda sawa.
Watutumikie.
Watutumikie na tusaidiane kwa upendo, si kwa sababu ya kwamba ati tusaidiane kwamba mwingine amekasirika. Na neno msamaha lisikosekane kwa nyumba, kwa sababu hakuna mtu asiyekosa. Ulimi wewe mwenyewe utajiuma. Samahani, nisamehe mme wangu, nisamehe mke wangu. Hiyo msamaha ni wa muhimu, neno ndogo tu lakini la muhimu sana katika maisha.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Panapo majaliwa yake Maulana, wikendi ijayo tutaweza kuwa katika gereza la kina mama la Lang'ata tukiwa tunaendeleza mada bila shaka.
Nakwambia mambo yatakuwa kama wiki iliyopita, walipendeza kushinda hata hawa wafanyikazi.
Kwaheri mtazamaji.
Naam, kwa heri mtazamaji.